Fred akasema, unajua kwamba Elishaba amepata mdhamana? Hey, Katalia alishtuka, unaambiwa. Karibu katika kichupa chetu safi kabisa ambacho kinaenda kwa jina la Between Us sehemu ya 6. Hivyo basi usisahau tu kusubscribe, kucomment na kulike. Taarifa ikawa imemshtua kidogo, lakini akawa anasema kwamba hiyo ni nzuri. Basi kwa kuwa tayari ameshapewa taarifa, akasema haya, kwa heri. Hey, hapa Katalia wasiwasi sasa ndio ukawa unazidi kumpanda. Sasa mjomba wakati huo naye ndo anashtuka, akamuuliza kila kitu kipo sawa? Akasema oh, ndio kila kitu kipo sawa. Akawa anasema kwamba ni masuala tu ya kifamilia, nahitaji kwenda nyumbani. Akamuuliza una uhakika upo sawa? Akasema ndio, niko sawa, niko sawa. Ni vile tu natakiwa kwenda nyumbani sasa hivi. Basi mjomba ikabidi azame mfukoni, akatoa kiasi fulani cha pesa kisha akampatia. Na akamwambia kwamba kuna pesa atamtumia. Katalia akashukuru kisha akamwaga mjomba. Sasa wakati Katalia ametoka MK Guest House Tanoso, akaja kusimama hapa kwa ajili ya kusubiri usafiri. Sasa amesimama hapa kwa muda mrefu, akatizama huku na kule kama atapata usafiri, lakini wapi. Lakini punde mjomba naye ndo akawa anatokea mule ndani. Sasa anashangaa kumkuta bado yupo hapa nje na hajaondoka kabisa. Basi mjomba akamwomba Katalia waongozane pamoja, lakini Katalia akasema hapana. Lakini wakati huo sasa, hey, Walker anashuhudia kila kitu. Katalia, umefanya nini sasa? Umefanya nini Katalia? Na kibaya zaidi mjomba akamuaga kwa kumpatia kumbato. Hai, huyo hatuna cha kumtetea. Ukisikia mwenye macho ambiwi tazama, ndio hichi sasa Walker anachokishuhudia. Walker alikuwa anajua kuwa mpenzi wake yupo kwa Fred ameenda kupiga bingo, lakini cha ajabu anashangaa kumkuta yupo guest house, tena anatoka akiwa na mwanaume mwingine. Ah, we usinitanie, mbona alifula? Unaambiwa alimkuta pale. Katalia alivyomuona tu Walker hivi, hey, mapigo ya mbio akaanza kwenda moyo. Mjomba akataka kujua kwamba huyo ni nani? Huyo ni nani? Huyo ndio yule mtu niliyekuambia habari zake mara ya mwisho. Acha uongo, alikula kubwa huyo. Yaani kofi moja tu lilimpeleka chini. Mjomba kafula kinyama. Walker hakutaka kabisa kuendelea kumsikiliza chochote, akaamua kung'oa. Heyo MTZ! Na hii ni MTZ94, hivyo turn notification bell, subscribe, comment na like. Hivyo chili kwenye kiti chetu cha familia. Anyway, basi moja kwa moja tunatupwa mpaka nyumbani anapoishi Katalia. Katalia alikuwa zake hapa nyumbani anajaribu kufanya usafi na nini. Mara punde alimwona Elishaba. Hai, mfagio akautupa chini. Elishaba alimkimbilia kwa furaha sana kwa kuamini kwamba huyu ni rafiki yake wa dhati. Unaambiwa walikumbatiana kwa sekunde kadhaa. Lakini Elishaba hakuja peke yake, alikuja na Fredi. Elishaba akasema nilikumisi, kila siku nilikumisi. Katalia akasema kwamba hata mimi nilikumisi pia. Elishaba akauliza, kwa nini? Ni kitu gani kimekukuta kwenye uso wako? Hilo alikuwa dogo, ni nini kimetokea? Alikuwa ni Fredi anauliza. Akasema oh, hapa nilianguka jana, niko sawa sasa. Akasema kwamba wasijali kuhusu hilo. Katalia akasema, haujui tu ni jinsi gani ilivyokuwa ni vigumu. Wakati umeondoka nyumba ilipoa. Niliendelea kuwaza vipi kama sitakuona tena. Hata mimi Katalia, kila siku nilipokuwa hapo niliendelea kulitaja jina lako moyoni mwangu. Mara sauti ikasikika, Elishaba! Hai, alikuwa ni Walker bana. Sasa alichokifanya Fredi ikabidi amuwahi mjomba kwa sababu anajua kabisa huyu mjomba ana hasira. Ile kamshika hivi mjomba akasema, unafikiri unaweza ukamuua mpwa wangu na ukaondoka ukiwa huru? Fredi akamwambia tafadhali tulia, tulia mjomba, hajamuua mtu yeyote. Akamwambia Elishaba hana hatia, hajamuua mtu yeyote. Ninakuelewa kuwa umekasirika, lakini tafadhali usiweke damu za watu mikononi wasiokuwa na hatia. Alilia pamoja na mimi, alinishauri huku akiwa ameuficha moyo mweusi. Fredi akasema ninamuelewa Elishaba, hana uwezo wa kumdhuru mtu, tafadhali unamwokoa kwa sababu unampenda. Mjomba akasema usiseme hivyo kamwe. Walker akasema pesa zako zinasafisha mikono. Sikumuokoa kwa sababu nampenda, nilimuokoa kwa sababu hana hatia. Walker akamwambia wewe ni kipofu. Elishaba alijisikia vibaya akaamua kuondoka, lakini Fredi hakuweza kumwacha, naye akaamua kumfuata. Wakabaki hao wenye kesi yao sasa. Lakini wakati Elishaba anaondoka njiani, si akakutana na Yusufu. Hai, hey, vimeumana. Yusufu kimemshuka aibu mpaka kwenye makalio. Akamuuliza kwa nini ulifanya hivyo? Hai, niambie unataka nini kutoka kwangu? Nilikufanyia nini mpaka unichukie mimi kama hivyo? Mjomba hana cha kusema. Kwa hiyo hautoweza kwenda kuongea na mimi, si ndio? Ulifikiri kwa sababu mimi ni mpole ndio unaweza kunidhuru kwa njia yoyote utakavyo, si ndivyo? Kwa sababu sikupiga kelele, kwa sababu siwezi kupigana. Kwa hivyo unafikiri mimi ni dhaifu? Nilikaa kimya kwa sababu ya ndugu yako, nilimheshimu, nilivumilia kila kitu kwa sababu yake. Hai, mjomba leo anayaoga. Usidhani ukimya wangu ni ruhusa. Tutaona, tutaona ukweli. Baada ya hapo akaamua kuamsha. Hey, Fredi naye hakutaka hata kumsemesha, akaamua kumpita kabisa. Sasa mjomba ndo anazidi kujuta, kwa nini? Kwa nini nilimshuku? Choka mpaka akaamua tu mwendo aumalizie hapa. Huku napo upande wa pili Woka anajivuta tu kwa sababu yeye na mpenzi wake kwa sasa hawaelewani kabisa. Basi amekuja akasimama hapa kwenye nguzo. Kuna tukio analikumbuka sana. Hili tukio linamuumiza kichwa. Yaani mke wake ni mjamzito na bado anatoka na mwanaume mwingine kabisa. Yaani kila akilikumbuka hili tukio, hey, anavurugika. Anasema wakati mwingine nahisi kama vile unanipunguza, kama vile mimi sina umuhimu kwako. Kwa sababu sina pesa, kwa sababu sina nguvu. Unaamua kuchagua wanaume wengine na kisha unarudi kwangu, unaniambia kuwa mimi ndio unayenipenda. Unanifanya nikumbuke jambo ambalo msichana mwovu aliwahi kuniambia. Alisema kama mwanaume, kabla ya kuingia katika uhusiano huu lazima uwe na kipato thabiti, lazima ujiandae mwenyewe, la sivyo mwanamke huyo atakudanganya, mwanamke huyo atakutumia kama mdori. Anaonekana alikuwa sahihi, unanitendea kama mzaha mbaya. Mjomba akapumua akasema sina maana. Katali akasema samahani, huku akidondoka goti lake chini. Akamwambia samahani, samahani kwa kukutia hasira, sikutaka nikufanye ujisikie mdogo, lakini sikiliza, huu ndio ukweli, lakini sitarajii kama uninyooshee mkono. Akamwambia mwanaume uliyeniona naye alikuwa ni mwanafamilia na alikuwa anafanya kazi hotelini. Nilimwomba msaada, akaniambia nimsubiri hadi pale atakapofunga kazi, ndiyo maana ulituona pamoja. Basi baada ya hapo akaingiza mkono kwenye kifua chake kisha akaibuka na pesa. Akamwambia pesa hizi sio za kukodisha chumba, ni za kwako, za mtoto, tafadhali chukua. Hey, yani hapa Walker akawa Piliton, yani akawa mdogo. Kwanza kabisa alichokifanya ikabidi amsimamishe mpenzi wake. Kirahisi kabisa bibi kaucheza mchezo na mchezo umetiki. Sasa nani mjinga hapa? Lakini huku upande wa pili Elishaba haelewi kabisa ni kitu gani kabisa kilichopo nyuma ya haya yote. Ni nani kabisa hata aliyempangia haya yote? Anasema sielewi hata uhalifu walionituhumu. Fred akasema hilo ndo linalonitia wasiwasi kwa sababu nakufahamu wewe, lakini video tuliyopiga linaonekana gauni ni lile lile. Akauliza video? Akasema ndiyo. Video gani? Video iko wapi? Elishaba kwanza ikabidi asogee ili aweze kuitizama hiyo video vizuri. Basi wakaanza kuitafuta. Subiri, iko wapi? Kutizama huku na kule hakuna chochote. Mjomba akasema nadhani haipo, lakini naweza kuipata. Haipo kama vipi? Akamwambia mimi mwenyewe sijui. Subiri, kwani ni nani mwingine huwa anatumiaga simu yako badala yako? Akasema Yusufu Katalia. Katalia? Kwa nini Katalia? Namaanisha mtu anayekuaga karibu na wewe kila wakati. Akasema Yusufu. Oh, Mungu wangu, kijana huyu Yusufu. Elishaba alichoka mpaka akaamua kukaa kainama na kukishika kichwa. Basi siku ikakatika. Sasa kesho yake Elishaba pamoja na Fredi wakiwa wamekaa hapa, Fredi akasema sahau kila kitu kinachotokea karibu na sisi. Maisha sio rahisi, matatizo yatakuja, lakini muhimu ni jinsi tunavyosimama pamoja kwa nguvu. Haijalishi kinachotokea, lazima tusonge pamoja kama kitu kimoja. Elishaba akasema natamani tungekuwa na amani kati yetu, lakini nahisi kama kitu kinatuzuia kila wakati. Fredi, labda hatukukusudiwa kupendana. Fredi akasema hapana, hapana, usiseme hivyo, tuliumbwa kuwa pamoja na upendo wenye nguvu kila wakati unakabiliwa na vitu vikali, unapaswa kuelewa hilo. Elishaba akauliza una uhakika? Una uhakika tutakuwa tuna furaha siku moja? Mjomba akasema sio siku moja, lakini unajua, sikiliza, furaha haingoji, tunaichagua. Akamwambia wanyanyuke ili waondoke. Akamuuliza tunaenda wapi? Akamwambia popote, ili mradi tu tutakuwa pamoja. Basi akamshika mkono kisha akamnyanyua na kuondoka. Sasa Elishaba pamoja na Fredi ilibidi waingie mtaani kwa ajili ya kufanya mazoezi ili kujiweka sawa. Kiukweli mazoezi yalifanya kazi, wanajikuta wanafurahi tu, yani wanasahau kile ambacho wamekipitia muda si mrefu. Lakini wakati wanafurahi, kumbe Katalia aliwaona bana. Hey, ha, unaambiwa alikuwa anatamani hata apasuke. Wakati huo Fredi pamoja na Elishaba wanapiga stori mbili tatu. Hawakusimama muda mrefu, wakaondoka eneo la tukio. Wakati huo mama Kisilani roho inataka kumchomoka. Sasa alichokifanya na yeye ikabidi akimbie moja kwa moja mpaka kwa Woka. Akamkuta Woka huko kapata dili la kubeba tofali. Kwanza kabisa akafika na kumkumbatia. Akamwambia bibi, tafadhali twende tukafanye jogi. Mjomba akasema ngoja kwanza nipige kazi. Bibi tafadhali usinifanyie hivyo. Wakati huo mjomba yupo nje ya muda. Akamwomba aende akakae ili aweze kupiga kwanza kazi. Lakini huku Elishaba pamoja na Fredi wenyewe tu bado wanaendelea kupiga mazoezi, wamechoka kinyama.
Wamekuja moja kwa moja wakasimama hapa. Basi walifanya mazoezi mpaka wakachoka. Mwisho wa siku akajikuta tu amelala hapa. Basi siku ikapita kama hivyo. Sasa leo Katalia pamoja na Walker kuna mpango wanataka kuupanga hapa. Walker akauliza, kwa hiyo mpango wa sasa ni upi? Kila kitu ulichokisema kwa sasa Elishaba amesharudi na yupo na Fredi, kwa hivyo tutafanya nini? Katalia akasema bado ninaenda nyumbani kwake. Akamuuliza vipi? Vipi litawezekana hilo? Msichana amesharudi na yupo ndani ya nyumba. Nimesema nitaenda na nitafanya ifanye kazi. Mjomba akamuita, Kata, una hisia na Fredi? Hey! Ha! Hapa akashtuka. Mjomba akapaza sauti, nijibu. Akasema hapana, kila kitu ninachokifanya ninakifanya kwa ajili yetu, kwa ajili ya mustakabali wetu, kwa mtoto wetu na kwa sababu nakupenda. Akamuuliza, una uhakika wewe? Akasema ndiyo. Mjomba akamuuliza, wewe na Elishaba mlikuwa marafiki lini? Kwa nini unaniuliza swali kama hilo? Nataka tu kuelewa kitu. Akasema tangu tulipokuwa watoto wapatao miaka 9. Mjomba akasema sawa. Kwa nini nyinyi wawili mlikosa ahadi kama ile ambayo hamtowahi kujitolea tena? Kwa nini unataka kulijua hilo? Mjomba akasema anataka jibu. Akasema tulitaka kujilinda, hatukumwamini mwanaume yoyote yule. Tulitaka kukua kwanza, kuwa kitu kabla ya mapenzi. Sasa kwa nini ulivunja? Kwa nini ulivunja ahadi hiyo? Akasema sasa hilo ni aina gani la swali? Nijibu. Unataka nijibu juu ya hilo swali baada ya kila kitu ninachokifanya kwa ajili yetu? Akaona ni upuzi, akaamua kung'oa. Hai. Basi bwana, sasa Fredi ameamua kumtembeza Elishaba kumpeleka kwenye eneo la wazazi wake. Walipofika tu hapa, Elishaba akawa anasema kwamba ni mahali pazuri sana. Akasema lakini subiri, hakuna mtu yeyote anayeishi hapa. Mjomba akasema hapana, wazazi wangu wanajitahidi. Imekuwa karibu miaka 6 sasa. Akasema miaka 6? Anasema kwamba yeye wakati mwingine huja hapa kwa ajili ya kupasafisha kidogo, kukata magugu ili kuhakikisha tu kwamba panabaki kuwa hai. Kwa hivyo umekuwa ukifanya hivyo peke yako? Akasema ndiyo, lakini huwa sio wakati wote, lakini huwa anajaribu. Elishaba akasema anahisi kabisa mahali hapa pana amani, lakini sitaki kuwa na wasiwasi kwa sababu nipo na wewe sasa. Nitashughulikia kila kitu, usafi, kupanga, na maanisha kila kitu. Akasema hapana Elishaba, hauna haja ya kujisumbua. Elishaba akasema hii sio msongo wa mawazo, ni kutoka tu moyoni mwangu. Basi bwana, mjomba hakutaka hata kumkatalia sana, akamkubalia, kisha wakaelekea ndani ya mjengo. Basi bana, masaa machache akapita. Elishaba alikuwa anafanya usafi hapa, mara ghafla akasimama, na Fredi aliliona hilo. Alionekana ni mtu mwenye mawazo sana. Akasogea kwa pembeni, akasogea mpaka hapa kwenye varanda akaigamia. Fredi naye akamsogelea pale taratibu, akamuuliza kwamba mbona umeacha? Akasema Fredi, sijisikii vizuri, ninahisi kama ninamsaliti rafiki yangu wa karibu Katalia. Fredi akamwambia hilo ni jambo la zamani, liache tu. Fredi, sio rahisi. Katalia sio rafiki tu, Katalia ni kila kitu nilicho nacho, lakini alikusamehe. Alifanya hivyo? Akamwambia bila shaka ndiyo. Akasema ndio maana alikuja kunitembelea Sero, nilidhani asingenisamehe kamwe. Fredi akasema kabla haujapelekwa kituoni nilienda kuongea naye na kumwomba msamaha kwa niaba yako. Akauliza kweli? Akamwambia ndiyo, na tena alikubali. Na akamwambia kabisa hata ulipokuwa haupo alikuja nyumbani kwangu, wakati mwingine alininunulia chakula. Akamwambia alikuja nyumbani kwako? Akasema ndiyo. Mungu wangu Katalia, baada ya kila kitu basi nina deni kubwa sana kwako la kuomba msamaha. Na akasema kabisa ninaona aibu, nilivunja ahadi yetu tuliyoitoa. Fredi akamwambia ni sawa, hauna haja ya kufanya hivyo. Elishaba akasema ninahitaji kuzungumza naye, ninahitaji kuyaweka sawa mambo. Lakini upande wa pili huku kwa Katalia anaonekana kabisa ni mtu ambaye hayupo sawa, anatembea huku akilikagua tumbo lake. Kafika hapa akauegamia ukuta akawa anasema hapana, sio sasa hivi, hii ni mapema sana, tafadhali usijioneshe mtoto wangu. Alikuwa akizungumza hayo maneno huku akilia. Anasema unaanza maisha yako bila amani, hakuna pesa, hakuna kupumzika. Tafadhali subiri nikurekebishie kila kitu, acha nikusaidie kujenga kila kitu bora zaidi kwa ajili yako. Akawa analia lia sana. Pale pale Elishaba akatokea kwa nyuma, akaita Katalia, hey! Akashtuka, akamuuliza mbona unalia? Akafuta machozi chap, akasema hapana, silii. Akamuuliza una uhakika? Akasema ndiyo. Elishaba alidondoka goti na kusema kwamba Katalia, tafadhali ninakuomba. Ai, samahani, lakini Katalia alimzuia. Akamwambia usijali, ni sawa, bado wewe ni rafiki yangu na ninakupenda sana. Elishaba akasema kwamba ninaona aibu, nilivunja ahadi yetu tulionayo. Akamwambia ni sawa, natumaini hakulala naye. Akasema hapana, Fred ni mtu mwelewa sana. Hapa Katalia kidogo moyo wake ukatulia, akasema sawa, vizuri sana.
Kisha akampatia kumbato zito kabisa, lakini kwa sura hii hapana. Sasa Elisheba akashtuka, mbona sasa kama tumbo anaona kubwa? Akalicheki, akasema tumbo lako? Akasema hamna kitu, nimetoka tu kula fufu na karanga za mawese. Elisheba akasema oh, chakula. Basi wakakumbatiana pale kwa furaha na kadhalika. Sasa mida ya baadaye wamekaa hapa, Katalia akamuuliza Elisheba kwamba ni nani aliyewapa taarifa polisi? Akasema ni Yusufu. Ah, kweli? Akasema kwamba yeye ni shetani nyuma ya mapambano yangu. Alitembea moja kwa moja kwangu na kunitizama machoni mwangu na kuniita mimi ni muuaji. Nilishtuka. Mimi nilisimama tu pale. Na wewe ulisimama tu pale? Hapana, Elisheba, mvulana huyo ndio aliyesababisha anguko lako na kila kitu kutokea ni kwa ajili yake. Elisheba akasema kwamba ninamchukia. Akaita Katalia, tafadhali, tafadhali simama na mimi, thibitisha kuwa mimi sina hatia. Na akamwambia kabisa siwezi kulifanya hili peke yangu, tafadhali. Akamwambia hata sijali, atafanya hivyo na watatafuta ukweli wakiwa pamoja. Unaambiwa Katalia amempatia Elisheba moyo ambao tayari ameshautia kwenye majivu. Anyway, sasa Walker amekuja hapa kwa ajili ya kukutana na Yusufu. Alivyomuita tu mjomba akashtuka. Akaita Walker, wakati huo anatetemeka mjomba. Walker akasema, uliona kila kitu na ukawaambia polisi. Ulimshtumu msichana huyo. Kwa hivyo zungumza, uliona nini haswa? Hai, mjomba akawa anajiuliza aongee nini sasa. Akaita Walker, hapana, usianze na kusimama, sema wazi. Akasema kwamba siku hiyo ndio sasa akawa anakumbuka jinsi alivyomwona Katalia akiificha ile bastola. Yaani hapa anakumbuka kila kitu alichokishuhudia. Ndio akamwambia Walker kwamba ile siku niliona mtu. Walker akauliza ni nani huyo? Wakati anaanza kusema, mara Katalia huyo hapa. Hai, heheya. Episode ya 6 inaishia hapa. Hivyo tukutane katika episode inayofuata. Ulikuwa nami explain wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usisahau kutana notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.
Tulia kwenye kiti chetu cha familia, ule wakati wetu wa Rama Mtanzania. Cheki movie safi bomba na za kuvutia, MTZ94 chaneli ya kutulia. MTZ94, MTZ94, oh, oh, MTZ94, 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 oh, oh, MTZ94.